Mimi naitwa Coach Paul Magola. Ni professional business coach kwa East Africa. Natokea kampuni inaitwa Live Your Dream International. Katika Live Your Dream International kuna program moja inaitwa Funguka, inayobeba dhima ya kwamba open your eyes to the new greatness, ambapo lengo na madhumuni ni kusaidia kuweza kukuza watu kiuchumi, makampuni, taasisi, lakini pia watu binafsi. Mimi naitwa Coach Paul Magola. Tuko poa? Sasa sikia, nataka tuongelee kidogo kuhusu mambo ya marketing. Kwanza nashukuru kuwa na nyinyi watu wa Napol Group of Companies. Najua mna nani departments nyingi, mna kampuni nyingi ndani ya kampuni moja. Hii kampuni mama si ndio group, Napol Group of Companies, yes. Alafu kuna Napoli Plastic, Illusion, whatever na nini hivyo. We gonna talk about later. Sasa nataka nitoe tamko moja kwamba kitu cha kwanza, upande wa masoko ndio kiini cha kampuni yoyote duniani. Masoko, marketing. Yaani ukiona kampuni limefeli, cha kwanza kinapoanza kufeli ni upande wa nini? Wa masoko. Cha pili upande wa production. Marketing, production. Sasa kwa sababu upande wa masoko unaweza ukapambana sana pia sana ukaaccumulate wateja wengi, alafu upande wa production ukafeli. Na kufeli kwa upande wa production maana yake kuna upande wa operation umefeli. Kuna wale watu nimekuta wameweka kwenye kiwanda kule, wanapambana. Unajua kuna production na kuna operation, eh? Wanao operate ni wale wanaendesha zile mashine. Wanao produce wale wanaosimamia vile vitu vinavyotoka baada ya mashine kufanya zile nani zake zile movement zake. Lakini wao ndio sehemu kubwa ya kwanza kwenye kampuni ya muhimu ambayo inaweza kusaidia kampuni kukua au kushuka ni sehemu ya masoko. So swali kwangu, nini maana ya marketing? Nini maana ya masoko?
Masoko,
Anza na jina lako.
mimi naitwa Deus Bahati Filemoni.
Ndio.
Ninachokielewa nikiulizwa nini maana ya masoko, naona kuwa masoko ni kuwa kuingia mitaani, labda kujitangaza, kujibrandi, ukawaelekeza juu ya bidhaa ulionayo ili watambue umuhimu wa kile kitu ulichonacho, na ukaangalia wenzio, labda ule ushindani uliopo, namna ya kufanya.
Ndio. Ndio.
Watu wakishaelewa kitu ulichonacho, masoko yanaweza yakawa.
Nini maana ya masoko?
Ni aina au mfumo ya kutafuta watu au sehemu ambazo unaweza ukauza bidhaa au ukafanya biashara.
Ndio maana ya masoko. Ni maana ya nje.
Masoko kwa upande wangu wa uelewa wangu, ninaposema naenda kutafuta masoko, naenda kutafuta soko la bidhaa yangu. Ina maana natoka kwenda kutafuta bidhaa pia kwa mteja kama huyo nafika, yaani ina maana pia natafuta soko langu, yaani bidhaa yangu niiweke kwa mteja huyu, nitoke niende kwa mwingine, maana natafuta ili pale nipate, ili bidhaa yangu itoke, lazima niwashirikishe wale waniunge mkono, ndo naanza soko langu.
Sasa ningekuwa wewe ningesema napokwenda kutafuta soko naenda kushirikisha watu juu ya bidhaa yangu. Nipe tano. Nini maana ya masoko? Jerome nani?
Moja.
Ongea.
Kwa uelewa wangu, masoko ni utaratibu wa kwenda kutangaza bidhaa kwa ajili ya kupata wateja kwenye site au ofisi za wale wateja wanapopatikana kama wadau, kwa kuzingatia.
Nimeishia hapo. Unajua mbona mnanichekesha kwamba mnapokwenda kule mnaenda kufanya nini? Unajua ndio nilikuwa nataka kuuliza hivyo. Yaani umetoka sasa kwamba sisi ni watu wa masoko. Unaenda kufanya nini?
Naenda kutangaza biashara yangu ili niweze kuiuza.
At least namba moja, mtu wa masoko, masoko ni kuongelea brand. Namba moja unaenda kuongelea nini? Brand, brand husika. Kwamba mimi natoka Napoli, kampuni inaitwa Napoli. Napoli ni brand.
Wow.
Na ndio maana kuna sehemu unaweza kufika kusema mimi natoka Napoli. Hawana hivi na hivi, maana yake the brand is toxified.
Brand imeshachafuka kwa hao watu. Kwa hiyo ukishataja tu ile brand yako, mtu anakukana. Kwa namba moja unapotoka unapokwenda kutafuta masoko, unaenda kuongelea brand. Namba mbili, unapoongelea brand unaenda kuongelea bidhaa ambazo ile brand inatengeneza au inazalisha. Namba tatu, unachokwenda kuongelea ni kuhusu huduma. Hii huduma, haya mambo yote yanakuwa yamebeba vitu vingi sana, service. Huduma ambayo mnayoitoa kwenye hiyo kampuni husika. Kwa kuna vitu vya kwanza vya muhimu kabisa ambavyo ni vikubwa ni brand, product, service. Kwenye presentation yako lazima ibebe hivi vitu. Hello, bana, naitwa Paul Magola. Umesikia wakati niko najieleza? Mimi naitwa Paul Magola kutoka kampuni inaitwa Live Your Dream International. Ambayo Live Your Dream International ina program inaitwa Fumbuka. Fumbuka ndio inayo zina master class na mambo ya coaching, training, inspiration, inafanya mambo ya research development, inafanya vitu vingi. Yaani maana yake sasa hizo nimeeleza brand, nikaeleza product. Kampuni ya Live Your Dream ina product inaitwa Fumbuka. Fumbuka inafanya nini? Yaani huduma zake, service. Natoa mambo ya coaching, mentorship, training, whatever na nini na vitu kama hivyo. Hiyo ndio hizi nakupa zile ambazo ni very simple, simple ways. Namba mbili, kitu cha tatu ambacho lazima ukielewe sasa kwenye hivi vitu vyote, kuongelea brand. Ukiongelea vizuri brand, utauza product. Ukiuza product, kingine cha tatu cha kukubeba ni service. Je, muda wa hiyo bidhaa yako kutoka hapa kwenye kampuni kwenda kwenye kwa muhusika au mteja inatumia muda gani? You understand? Tunaelewana? Yes. Kwa hiyo kuna hivyo vitu. Hivi vitu vyote viko equivalence, vina usawa mmoja. Sasa hapo nitaka tujue nini kwanza, marketing it is not a knowledge. Marketing kiuhalisia sio elimu, isipokuwa ni uelewa, ni skill set ambayo inabebwa na uzoefu, lakini yenye kutumia vitu vinaitwa techniques. Techniques ni utundu. Maana yake nini? Kwa sababu mtu yeyote wa marketing anakuwa kama kinyonga. Ndio maana mtu wa marketing ni mtu pekee anaweza kukutana na akasema, "Ah, Doreen, mambo vipi? Ah, hii rasi yako nimeipenda sana. Hizi nywele sema zikiwa hivi na hivi zitakuwa hivi na hivi hivi na hivi." Baadaye huyo mtu wa marketing akakutana na mtu hana nywele za hivi. Baadaye akasema, "Oh wow, unapendezea sana kuvaa kitambaa. Eh, ningekuwa hivi na hivi." Huku amesema E A, huku kasema B na sio A A. Meaning marketing inabeba vitu viwili. Inabeba vitu vingapi?
Viwili.
Sheria ya marketing inabeba vitu viwili. Namba moja inabeba skill. Namba mbili inabeba techniques. Na ndio maana kwenye marketing tunatafuta mtu kwamba huyu bana ana PhD ya marketing, ana degree ya marketing. Akafika sokoni akafeli kama kawaida. Kwa nini? Kwa sababu chuoni na shuleni tunafundishwa sana kuhusu mambo ya knowledge. Elimu, marketing lazima hivi na hivi. No, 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 no. Umefundishwa jinsi ya kuweza kufanya marketing kwa Mongella. Sasa mteja ambaye unaenda kuzungumza naye umekuta ni nani? Ni Jack. Unaanza, angekuwa ni wa kike, mimi najua sana mbinu za kwa nani hawa. Angekuwa ni wa nini? Mimi najua sana jinsi ya kuweza kufanya nini hawa. Long time. Kwa marketing ni techniques, ni skill and techniques. Techniques ni utundu wa kuweza kubadilika mapema kulingana na soko na lilivyo, yaani kulingana na client anayetokea mbele yako. Kuna style ya kuongea na mtu wa chini, kuna style ya kuongea na mtu wa kati, na kuna style ya kuongea na mtu wa wapi? Wa juu. Mfano, huwezi kuja kuongea labda kama hivyo na mimi ambaye labda nina utajiri labda wa chini labda ya milioni 10, alafu bado swaga zako zikafana ukaziongea, unakuja kuongea na mimi na utajiri chini ya milioni 10.
Halafu swaga zako au stori zako zikafanana na zile unavyoongea na yule mtu mwenye utajiri wa milioni 100, utanikosa mimi. Kwa nini? Kwenye mazungumzo lazima tutachengana. Mimi nahitaji kununua mabomba 10 ya shilingi milioni 5 au ya milioni 10. Huyu mtu mwingine unayeenda kuongea naye, yani kwamba yeye ana uwezo wa kuagiza semi, si anielewa? Huyu anaagiza semi milioni 100, milioni 90, milioni 200. Sasa kwenye upande wa marketing lazima uwe mjanja wa kubadilika kulingana na nini? Kulingana na hali ya hewa, kulingana na client aliyoko mbele yako. Ndio uhalisia wa nini? Wa marketing. Na ndio maana ndio uhalisia wa kitu kinaitwa techniques. Sawa? Kitu kingine ambacho kinafuata kwenye marketing hapa cha tatu kwenye hili eneo la career ya marketing, namba 3 inaitwa timing. Timing. Sawa, una techniques zako za kwenda kuongea labda na Deusi na nani, lakini timing. Kwa sababu gani? Lazima uweze kusoma majira ya muktadha. Okay, watu fulani wanakuwa fulani muda fulani. Okay, ofisi fulani nataka niende leo, lakini hiyo ofisi najua kwa sababu huwa wanafunga saa 9. Sawa, najua saa 8 wanakuwa na muda wa lunch. Obviously pale ni vigumu kuweza kuongea nao. Lakini muda fulani wanakuwa wameshasambaa, muda fulani wanakuwa wako ofisini, muda fulani wanakuwa hivi na hivi na hivi. Lazima pia ucheze na nini? Timing. Yaani hizi zote ni techniques, ni utundu. Hello? Tuko pamoja? Kwa hiyo marketing inabeba hivi vitu. Marketing career, kuna skill, kuna techniques, kuna timing. Sasa unapokuwa kwenye marketing huwa tunashindana. Marketing competition in the marketplace. Kuna marketing halafu kuna ushindani wa kwenye eneo la marketing. Kwenye eneo la marketing tunashindana kitu kimoja kwamba who is holding the most. Nani awe ni nani? Nani nani ni nani? Sasa kwenye seduction kunakuwa kuna siri moja. Hivi nawafundisha ni utundu, ni techniques. Kwenye kutongozana au kushawishiana kunakuwa kuna kitu kimoja ambacho hicho kitu kinaitwa eye contact, mawasiliano ya kwenye macho. Yaani wewe umefika ukamsimamisha Leticia. Wewe Leticia, unajua ni mwanamke mzuri, kwa kweli mimi huwa nakupenda sana, unajua kwamba yaani mimi kabisa wewe kabisa yake nani, yaani mimi nikikupata wewe siwezi kunini, siwezi kuni. Leticia amekupiga tu jicho. Ha. Kile unachengesha jicho, jicho. Jicho. Finally nini kinatokea? Kuna kahali fulani fulani ka hofu kanakuja, ka uoga, si ndio hivyo? Unajua bana hizo mambo, acha kujua. Kuna kahali fulani ka uoga kanakuja. Akisha kukaba jicho hivi, kale kahali ka uoga kanapokuja kanakumaliza confidence. Meaning Leticia, yani akikupiga kwa muda mrefu anachukua confidence yako, anakuwa nayo yeye. Badala kwenye hiyo seduction yeye anabadilika. Badala ya yeye awe suspect, yani msikilizaji, anakuwa yeye ndo prospect. Na saa zingine unaweza kushangaa akakushawishi, akakwambia lakini hii shati yako hujaivaa nani vizuri, ungeweka hivi na hivi. Yaani ndo anazidi kukumaliza kabisa. Sina nielewa. Kwa nini? Kwa sababu kitu ambacho kilishazoeleka ni kwamba wakati nitakapomsimamisha labda Leticia, nianze kuongea naye, mimi ni mwanaume, yeye ni mwanamke, anatakiwa nisikilize, halafu yeye ndo aanze kupata hofu. Yaani mara tafune kucha, mara sio akatekate majani, mara sio kama ana kalamu kama hii hapa, huu mfuniko mnaachana nao siku hiyo hauko duniani. Si ndio lini mnafanyaga hivyo? Yaani mimi ndio lini kalamu umepewa mpya hiyo. Usimamishe tu pale na mtu fulani ambaye unamuelewa. Huu ufuniko hauko duniani. Utafuna mpaka utamaliza, labda ule mtu atumie muda wa haraka haraka kuondoka kwenda nyumbani. Ndio mfuniko utanusurika. Lakini vinginevyo mpaka mgeni ukafike, mfuniko hauna maisha. Maanake hapo sasa yule mtu alikuwa ameconquer, amewin kwenye seduction. Yaani yeye maanake wewe, yani ukiona huyu hapo umemsimamisha kama ni mtu akaanza kutafuna kidogo, akaanza kubadilisha macho, akaanza kubadilisha macho. Aidha umeenda kuongelea kampuni yako au kuongelea bidhaa zako, yule mtu akamwona anabadilisha badilisha macho, ana ukimpiga sana jichoni, unamwona anabadilisha, hiyo una probability ya 50% ya kuwin. Na ukiona umeenda kwa mtu kwenda kumuelezea bidhaa yako, akafika akakupiga jicho kama yani sisi ndio sisi, unaona sisi ndio kiboko, yani umeshasahau mpaka hata Napoli unataja tu Wanyama na mavitu mengine ya kutisha tisha. Sisi ndio kiboko, sisi ndio noma, sisi ndio sisi, yani sisi ndio tunaokubalika sana, sisi ndio mabingwa kwa hapa, sisi ndio manini. Lakini umekalia tu kutangaza tu mavitisho vitisho, yule mtu amekupiga tu jicho hivi, point waka zimeisha. Huko umejipanga na huko leo nikiingia, anasema tuingie saa ngapi? Saa 4. Mnafika pa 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 pa. Mnafika unamkuta Dolini amekaa hapo. Hey, karibuni. Ah, asante. Ah, shikamoo. Amekuangalia tu. Ah, labda yuko busy na simu yake. Anakuja kutoka huko. Anamwangalia hivi. Karibuni. Sasa. Ah, karibuni tu bwana. Karibu. Kama ilivyo kubwa kwenye kujitambulisha. Sasa kwani kidogo. Karibuni tuongeeni tu. Angoje kidogo, kuna mwingine tunamsubiri ameenda kumfuata nje. Yaani hapo tayari presentation imegeuka mawe, imekufa. Kwa nini mmefika pale ile position au ile nafasi mkaikabidhi kwa mwenye nayo? Yaani yeye ndo akawa ni mtu wa marketing, nyinyi mkawa wasikilizaji. Yeye akawa prospect, nyinyi mkawa suspect. Hello? Kwa sababu ndo kuna hiyo competition kwenye marketing kwamba unaweza ukawa prospect au ukawa suspect. Umeenda kikawaida, wewe mtu wa marketer, wewe ndio unakuwa ni prospect. Unaenda kumuelezea, kumuuzia wazo, unaenda kumfanya awe suspect, atarajie, yeye anakwenda kutarajia. Wewe ndio unaenda kumpa nini? Kumpa maelezo. Lakini unaweza kufika pale akakuwini, ikabidi wewe ndio wewe mtarajiaje. Kweli kabisa. Kampuni nishaziona sana hizi. Kuna zingine ambazo zikuja zina matapeli, wengine sio na nini. Kuna watu waliibiwa, ndio. Ndio. Au kaanza kushindana. Hapana. Kuna wakati mwingine unapoenda kuprospect au kumuelezea mtu kuhusu bidhaa yako, ukaona yule mtu amekuvuka kwenye connection, unaweza ukatengeneza mazingira ya kumnani, ya kumkwepa. Sababu unaweza kaenda kwenye ofisi ya huyo mtu akakukalisha masaa 6. Hebu subiri kidogo, tunazungumza, ngoja kidogo, kuna watu hapa wanakuja, dakika moja tu nitakuita. Wakaja watu wakaanza kikao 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 kikao. Baadaye akaambiwa, bosi, kuna mtu anakusubiria. Ah, yule mtu wa na nini nini wale. Hebu muite. Karibu bana. Sina nini nini. Baadaye kidogo ikaingia tena simu. Hello? Ah, naam, sasa waambie kuhusu nini na nini nini. Hapana bana. Mimi haya mambo ndio huwa siyapendi. Kwa sababu umewekwa pale, umewekwa kiazi. Manake hapo kiharaka haraka ukiona tayari gia imeshabadilika, wewe ndio umekuwa mtazamaji. Yaani yule mtu amekunyang'anya ownership ya conversation, yaani umiliki wa mazungumzo. Ukinyang'anywa umiliki wa mazungumzo, usilazimishe. Sasa bosi, yeye kwa sababu ya muda, wewe fanya kitu, naomba kitu kimoja. Kesho saa 4 utakuwepo? Eh. Okay, sawa. Mimi naomba kesho saa 4, nipe muda wa kesho saa 4. Let it go. Ukianza kuforce utatumia muda mwingi, ni hivi. Ehe. Utatumia muda mwingi na hakuna kitu utakipata na mtaenda na mnaweza mkamaliza vibaya. Hello, simeshakutana hizo hali eh? Sasa mtu wa marketing lazima uwe mtundu sana kusoma mazingira. Hasa hiyo ya kuwiniwa inatokana na nini? Moja, kuwiniwa kwenye mazungumzo. Yaani kama unavyoona kwenye mambo ya mahusiano. Mimi nimevaa vibaya. Nimekutana na mdada amevaa vizuri, ameng'aa. Nimempenda. Naanza kwanza, ningekuwa nimejua ningepiga ile suruali yangu hivi hivi, jeans yangu hivi hivi, nikaweka alama ya aina fulani. Wakati huyu yuko hapo. Na kama msimamisha mimi kichwani nakuwa na mazungumzo ya aina mbili. Nimwambie hivi na hivi, lakini pia ningekuja nimevaa hivi na hivi, angenielewa, ningekuwa mzuri. Yaani nina mazungumzo kama aina mbili kichwani. Yule mtu yeye ana mazungumzo ya aina moja tu, kunisikiliza. Sasa sitaweza kuongea vizuri kwa sababu na mazungumzo ya na battle na internal battling. Internal battling yani ni mvutano wa kujivuta wewe kwa wewe, unahofia au nini, au nifanye au nimwambie au nisimwambie au sina nini na nini hivyo. Kwa hiyo kwenye marketing kuna hiyo kitu, kuna mtu anaitwa prospect. Wewe mtu wa marketing unakuwa prospect, ni prospect by profession, lakini mtu anayeenda kumpelekea wazo ni suspect, yeye anatarajia kusikia kwako, lakini bado unaweza ukaenda kwa mtu ukanyang'anywa ownership.
Ukanyang'anywa mazungumzo. Kitu gani kinaweza kikasababisha umeenda kufanya marketing sehemu ukafika ukanyang'anywa umiliki wa hiyo conversation ambayo yani appointment umeiomba wewe ya kukutana na mtu fulani, alafu umefika pale ukaongea vitu viwili, cha tatu yule mtu akakunyang'anya ownership. Yaani ile appointment ikawa kama vile yeye ndo ameiarrange, maana yake yeye ndo akawa prospect, wewe ukawa suspect. Kitu gani ambacho kinachangia? Kitu cha kwanza, niwaambia marketing ni utundu, si ndio? Namba moja, lazima uwe na sifa zifuatazo ili usije ukanyang'anywa mazungumzo. Moja, lazima ujue jinsi ya kujitambulisha. Know how to do a professional introduction. Lazima ujue kufanya utambulisho wa kiprofessional. Hello, naitwa Paul Magola. Ni professional mkufunzi wa biashara na ujasiriamali. Lakini pia natokea kampuni inaitwa Live Your Dream International. Live Your Dream International inatengeneza kitu 1 2 3, inahusiana na mambo ya digital 1 2 3. Na ikibidi unatangaza na plani yetu, plani yenu, au unaitoa kichwani. Kwa sasa hivi hapa kazi tunayoifanya ni kwamba tunajaribu kuwatembelea, tunajitahidi kuwatembelea wateja wetu na wale wengine ambao kidogo ambao washawahi kutumia bidhaa zetu ili tuweze kupata feedback, kwa sababu tuko kwenye mwaka wa uboreshaji. Ehe, mheshimiwa, ushawahi kutumia bidhaa zetu? You understand? Tunaelewana? Yes. Professional introductory, lazima ujielezee, ujitambulishe kiprofessional. Katika kujitambulisha, jitaje wewe, itaje kampuni yako, taja huduma yako, lakini pia brand, usisahau kutaja brand. Brand inakuwa ni ya mwanzo sana kuitaja brand. Sasa hiyo ni kitu cha kwanza, introduction. Introduction. Namba mbili, facial expression, yani mazungumzo yanayotoka kwenye uso wako. Mtu anakuambia sisi ni kama nilivyokuambia ile mwanzoni, yani umeshaka mengi maneno ni kama nilivyokuambia, kama nilivyokuambia, kama nilivyosema mwanzoni, kama nilivyosema mwanzoni. Wewe unasemaje mwanzoni? Kwani mimi unataka nikalili vitu ambavyo havieleweki? Kama nilivyojitambulisha hapo mwanzo, au kama alivyosema tu mwenzangu, sisi ndio hao hao nyinyi. Sana. Kwa cha kwanza ni introduction, lazima utambulisho uwe mzuri. Cha pili ni facial expression. Facial expression ni mazungumzo ya usoni kwako unavyoonekana wakati wa kujitambulisha. Je, unaonekana hiyo kampuni ni nzuri au ni hovyo, au umo unafanya au umo tu unaishi nayo hiyo kampuni kwa sababu hauna mahali pa kwenda. Ile mtu anaiona wapi? Usoni. Kama tulivyokuambia, kama alivyosema mwenzangu, sisi ndio watu Napol. Kama alivyokutajia tu, kama alivyo, hapana, huyu kataja hivi, hata kama nawe unataja ni yale yale, lakini unaweza ukayataja pia na wewe, haina shida, sio mbaya, ili mradi muonekane kwamba kweli you have to present that you know your company. Kwa hiyo cha pili hapa, your facial have to be very active. Kama tulivyokuwa tunakwambia, hata kama unaweza kuanzia hapo, lakini sio vizuri. Okay, mko pamoja? Ndio. Umesema kampuni yenu nini? Kama alivyokuambia, hapana. Kampuni yetu anko ni Napol Group of Companies. Na kikawaida kiukweli vitu ambavyo tunavyodili navyo ni kitu 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Na in case unakapenda kuchukua labda bidhaa zetu, labda tunafanya deliver kwa mzigo kuanzia kiwango kadhaa na kiwango kadhaa na kiwango kadhaa. Tumejipanga kwa ajili ya kufanya mambo ya recycling, kwamba tunachukua product ambazo tayari watu wengi wengi wanajua ni waste material, kama maplastiki ambayo yanatupwa yanafanya nini, lakini sisi tunachukua tunatengeneza upya, baadaye tunaenda kuuza kwenye viwanda vingine, wanatengeneza vitu vya plastiki vinarudi huku kwa gharama ndogo kuliko vikadumu. Ndio maana tunaona bidhaa nyingi sasa hivi, viti nini nini vinapatikana kwa bei ya chini. Nimesahau hapa kwenye facial kuna eye contact, mawasiliano ya macho kati ya wewe na yule mtu unayemwelezea. Yaani mtu anaweza akikupiga hivi jicho, anaweza akakunyang'anya, nimekwambia kwamba anaweza akakunyang'anya umiliki wa hayo mazungumzo. Wewe ndio umeomba appointment ya kukutana kwenda kuongea naye, lakini akakupiga jicho, akakunyang'anya umiliki. Ikabidi yeye ndo aanze kukuelezea, wewe ukabaki. Dakika za mwisho akishakuona hivyo anakubadilisha na kurudisha kwenye kampuni yake. Yes, ndio anaielewa. Nakwambia, okay, mmejitahidi sana ya. Sasa hivi makampuni mengi yamekuwa hivi na hivi sana bana. Mfano kama sisi hapa tumeamua kwanza kuanzisha program ya 1 2 3 1 2 3.
Lakini pia hii na hii itakuwa hivi na hivi. Ila japo tulijaribu mwaka juzi ikawa haifanyi kazi. Lakini sasa hivi tumeamua kuboresha kwa sababu tuligundua tu kwamba tukiona nini. Yaani yule mtu akakueleza ya kwake. Hamjawahi kuwa na hizo issue? Anakueleza ya kwake mpaka wewe unasema kwamba sasa si bora nisingekuja. Facial expression, eye contact. Epuka kuinamisha inamisha macho au kugeuka geuka kuangalia kwingine kwingine, sio kulia au kushoto, badala ya kumwangalia yule mtu inabidi unampiga hivi. Kumbuka, number one thing that will help you to sell, jicho. Jicho. Wanawake huwa wanaambizana, huyu mwanaume asimpendi, ngoja akisema akinisemesha ataniona. Unamsemesha, Jack, simama. Jack anasimama hivi. Niambie. Unaanza wewe mwanaume unaanza sasa, unajua Jack, unajua. Wewe mwenyewe unaona tu, hata unajua kuna vitu vingine wewe mwenyewe unaviona tu. Hiki kipindi wewe mwenyewe unakiona, sababu yani kama inavyojulikana tu yani, si unajua? Yaani kama wanapokuwaga tu watu wawili na nini. Alafu kama yaani wewe wanapokuwa wapi? Acha wasijifanye kama hujui. Unajua kama sina nini nini. Yaani unamwangalia kidogo jicho unakwepesha. Yes, unakwepesha. Hiyo siku hauwezi kuwini kwenye mazungumzo yoyote yale. Yaani unapoingia, mimi nimeingia ofisini kwa Mikongoti. Yaani unaona hata huku siangalii. Kama kuna shida huko mwenzao ameshatoa, hawezi kuwa ameshanitenga na vitu bana. Wewe umeingia hivi, hodi, karibu. Ukifungua tu hivi mlango pa. Mzee baba, mzee baba, mzee baba, mambo vipi kaka? Aisee, habari za siku nyingi. Sio nini? Nakuona bwana unazidi kuna wini bana. Mambo sio mabaya mzee. Sio nini? Yaani nka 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 nka, ila hiyo ni siri yako. Yaani unapoingia ni nka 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 mpaka yeye anakosa confidence. Unajua kukosa confidence, ukikaa kuongea utajidai kwamba mimi ndo marketing genius. Kwa nini ukimkaza hii, yani ukiingia tu ile hii, unamwahi. Unaye jicho kwa jicho, jicho kwa jicho mpaka muda fulani unajua tayari nishawini, unakaa, unaanza sasa kuongea kidogo. Kwa hiyo hapo hata points za kukuhoja itakuwa ni vitu vya muhimu. Okay, hivi kwa hiyo unafanya hivi na hivi, si na nini na nini, Kwa sababu tayari umeshashika, umesha dominate kwenye conversation, umedominate, umeipata nini? Umepata umiliki wa hayo mazungumzo yenu. Sasa hivi vitu vyote unaweza kuvipata vinaanzia kule. Kitu tusema hand moving na eye contact, hivi ni vitu vya muhimu sana, na demonstration. Lazima ulijue kampuni lako vizuri. Katika kuijua kampuni yako ilibidi ujue na historia ya kampuni yako. Have at least some histories about your company. Lazima uweze kushare kidogo na huyu mteja wako. Lakini nyingine lazima uweze kujua kitu kinaitwa product. Know your product. You have to know your product. Lazima uweze kujua vizuri zile bidhaa ambazo unaziuza. Mfano, niko upande wa Napol Plastic ambako tunatengeneza mabomba ya plastiki ambayo yanatumika chooni, yanatumika kwenye mabomba ya kusafisha maji safi, maji taka, maji nini na nini na nini hivyo, na lakini pia kutengeneza mifuko ya plastiki na pia lakini pia kuna vitu vingi ambavyo tunatengeneza. Tunasaga maplastiki ambayo yametumika na tunatoa raw material kutengeneza vitu vya plastiki. So na nimefika hapa kwa ajili ya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo lazima uweze kujua nini. Sasa ukishavijua hivi bidhaa, jifunze jinsi ya kuweza kupresent. Know how to do what? Know how to present. Lazima uweze kujua jinsi ya kuweza kupresent. Unamaliza kuielezea kampuni yako, unaielewa, unaelezea bidhaa zako, lakini pia unajua jinsi ya kuweza kuzipresent bidhaa zako. Kuna muda watu tunaulizaga mafuta. Tulifanya kwa mujibu wa research ambayo tumekuwa tukifanya kwenye kampuni kwa muda wa miaka 4, tuligundua kwamba mabomba mengi ambayo yanatengenezwa na mashirika mengi yanakuwa ni very lightest, ni mepesi sana. Kwa hiyo yanapozikwa hivi kule chini, Yakifukiwa yanawahi kutoboka. Na hii ushai kuona kuna mabomba hapo yanapitisha harufu mbaya, nafanya hivi na hivi. Sisi tukaongeza gauge. Ya kwetu yale kuna ile poda ambayo inatengeneza nani, sisi tumebadilisha ya kwetu inakuwa ni nene sana, ile bomba yetu inakuwa ni nene. Nikwambie kitu kimoja, size inaweza ikawa ni ile ile, lakini kwenye marketing mtu ananunua, anakununua wewe. Umemwambia hii inakuwa ni pana kidogo kuliko zile zingine, kwani atakuja na ya kulinganisha hapa? Si hamna. Atakuwa na ya kulinganisha hapo hapo, si hamna. Na hata ukishamaliza kumwini hivyo, hata kama zingekuwepo za kulinganisha, akili yake itakuwa imeshaamini hii ni kubwa na hii ni nyembamba, hii nene, hii nyembamba. So you have to know how to present your product. Sasa how to present, how to be a prospect. Kuna kitu kinaitwa dressing, kuvaa. How do you dress? Unapovaa kuna vitu viwili. Unaweza ukavaa ule mvao wako tu kwa kuonyesha kwamba wewe ni mtarajiaji. You can just dress and somebody see you like a suspect. Huyu hawezi kuwa kitu chochote. Unaweza ukavaa tu, ukaenda ukaona, ah, huyu jamaa anaona ndio mkurugenzi. Huyu jamaa anaona ndio marketing manager. Huyu jamaa anaona ndio mtu wa hiki na hiki. Ah, huyu jamaa anaona ndio mtu wa 1 2 3. Ah, huyu yani jinsi ambavyo ulivyovaa. Sasa unakwenda sehemu sawa, labda umevaa t-shirt, lakini hata haijanyoshwa, ina ma X X X X, kosa kosa, imejikunja na makosa makosa makosa. Yaani shati linakukataa. Umeivaa shati ila imeshakukataa. Nasema mimi sio mwenzako, mimi sikujui. So lazima uweze kudress. Kwa nini? Kwa sababu you dress like a prospect, itakutengenezea mazingira ya kuwa na confidence. Amenifuata hotelini nani Deus. Nikamwambia ndo tunaondoka eh. Nikamwambia twende sehemu, naenda kuchukua nguo yangu. Sasa ile juzi nilipofika hapa, cha kwanza nitafuta ni mtu designer. Nikamwambia dogo, nishonee suti 6. Huku suruali yake haijakamilika, haka ni kachumbari, lakini kidogo si mfanano. Suti ngapi? 6. Unajua mimi nakaa muda gani hapa? Mwisho tarehe 28. Tarehe 28 nafanya event nani? Bariadi. Lakini nafanya hapa event ya hapa tunamaliza tarehe 27. Maana yake 27 tukimaliza mimi naanza kujivuta huyo huyo mausiku ya manane hayo huyo mpaka Mwanza. Nalala Mwanza, baadaye naenda kwa wapi? Bariadi. Kwani kwa sababu sio kweli, yani kila tulipokutana yetu nikute mpaka unikalili anayevaa t-shirt hivi lini na lini. Halo? Hivi tunaelewana eh? Yaani kitu cha kwanza kabla bado hujaibrand kampuni yako lazima ujibrandi mwenyewe. Yaani hapa ukisema tu ubadilishe hata mvao, uko kwenye tusuti kidogo tuzuri tuzuri sio na nini, lakini sio boss wako, sio mkurugenzi, sio manager, sio msimamizi wako, sio supervisor, sio nani, wataanza kushtuka, mbona mbona. Wakija wageni wowote ambao wamekuja kutembelea hapo, unaambiwa samahani, hivi fulani, njoo kuna ugeni. Wewe ni mtu wa masoko, lakini njoo kuna ugeni, kwa sababu wanajua kwenye ule ugeni utakapotokea umeupara eh. Karibuni sina. Yaani kuna sekta nyingi nyingi ambazo utaendelea kuwekwa karibu. Hiyo ndio siri ya marketing. Na by the way ndio siri pia ya kupata nafasi nzuri kwenye kampuni. Mimi nikikaa hapa saa hizi nifanye kazi kama wiki nzima, nitokee na suti zangu aina 6, bado nimekuja na zingine 6. Kila nikitokea basi umeniona kila nilipokuja hapa nilikuja tofauti. Tangu nimeanza kuja mara tatu. Siku ya kwanza nilikuja na suti yake na hii hapa. Siku ya pili nimekuja nimevaa casual, leo nimekuja nimevaa hivi, kesho nikija nakuja nimevaa tena nyingine. Sasa assume nilikuja nikuomba kazi, ndio kila tukikutana nakutana na boss niko hivyo, anasema nikamwambia tafuta kitengo cha marketing. Hivi ataniambia sasa kaleta vyeti vyako. Hata niambia unataka kuanza lini? Unataka kuanza lini? Unataka Unataka kuanza lini? Kesho. Ah, njoo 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 njoo. Kwa nini? Yaani ni hivi, kuvaa kuna ficha umaskini. Kuvaa kuna ficha umaskini. Jana nilikuwa nabishana na mtu mmoja wa hoteli, nikamwambia kwamba brother, niko hapa kwako nalipa shilingi 40,000 kila siku. Kumbuka nakaribia kumaliza mwezi sasa, niko hapa. Nimeondoka nimeenda Mwanza, nimekaa karibu siku mbili. Nimeacha vitu na nimekuja nimelipia tu, niliacha na begi. Kwani singeliacha hata reception. Nikamwambia sikiza. Mimi hapa nakaa siku 9 zingine. Toa shilingi 10,000 weka 30,000. Kwanza hata chai yako mimi sinywaji hapa. Ah, unajua maana sitalipa. Ambia sawa, ngoja nikuonyeshe akili yangu. Mimi ni marketing genius. Wiki ijayo utaona nahamia kuishi Planet. Sasa nikufundishe Bruce Lee. Mimi Planet sitalipa hata 100 hii. Sitafanya nini? Sitalipa hata 100 hii. Lakini ili niende pale ili waendelee kuniogopa, naingia na viuti vyangu. Naenda kuongea na meneja, nikiona haeleweki naenda namtafuta boss. Na basi hapa, kwanza ongea sana tu. Nimefurahi kwanza una hoteli nzuri na umefanya vizuri bana. Hivi unatumia njia gani kufanya promotion kwa hapa? Yaani kwanza nakukaza nako. Yaani ni njia zile zile nilizokuambia wewe. Nakukaza hapa. Unatumia njia gani kufanya promotion? Ah, sisema sasa hivi unajua sisi bado, unajua huku bado, huku sina. Sasa sikia. Mimi nataka nikufundishe njia nzuri ya kufanya promotion. Lakini kwa sababu pia nitakuwepo hapa kama muda wa siku 6 au 5. Nipe room nzuri tu ya standard. Alafu nitakutengenezea na zako, nitakujua, alafu pia nitakaa labda na meneja wako hivi na hivi, nitamuonyesha njia jinsi ya kuweza kufanya hivi. Atakataa. Huwezi kukataa, nimekukamata kwanza hapa. Yaani ni hivi, unapoenda kuuza product cha kwanza, product unauzia hapa. Yaani jicho. Na nyinyi kwa wanawake mnaijua mno hii. Yaani mwanaume kama humtaki unatupigaga jicho. Ulikuwa unasemaje? Yaani ukibadilisha hapo unashusha pale kwenye mguu, baadaye unarudi na mimi jichoni. Hivi. Wewe bana unajua wewe bana. Yaani mpaka anakaona kwamba bwana wewe nihurumie tu nikubali. Yaani kwa sababu unakubali kuhurumiwa. Sio maharage. Kwamba nikuhurumie tu nikukubali. Nini na nini? Yaani ni hapa marketing, ndugu zangu, sarakasi zote za marketing ni techniques. Na techniques ziko kwenye who is holding the most. Sisi wanaume na sisi pia tunaojua mwanaume aliye kwenye marketing, demu hakupiti, anakupitaje sasa? Mambo poa, hebu tunaweza tukaenda kupata wote chakula cha mchana. Ah, wapi? Labda hoteli fulani. Okay, sawa. Ah, siku gani? Kwanza ataangalia aina ya hoteli sehemu fulani nzuri. Chakula shilingi 30,000, maana yake wawili 60,000. Haya, atakuja na soda sina na nini? Shilingi 70,000. Mimi nimeweka tu laki kwa tarehe huko ndani, haina shida, Mungu yupo. Ndio kikongoji.
Kamisheni zote anabeba
Haina shida, haina shida. Beba kabisa hizo. Fresh. Lakini kama unaenda kufika pale, yaani nataka nikuweke hapa na hapa. Unakuja kutoka kule, simu itakayokuja kufuata ile nyingine ni ya kuclose. Unajua kuclose?
ya maelekezo,
Yaani kuclose maana yake ni maelekezo. Hiyo kwenye biashara kuna kuclose, na kwenye marketing lazima pia muweze kujua. Peleka sawa, hiyo siku ya kwanza kweli hela yangu imeenda. Si wanawake wanapendaka hivyo, watu waone sisi wanaume eti sisi hatupendagi hela. Wao ndio wanapenda sawa, haina shida, spend mahela. Na wakati umekula umeniacha na shilingi kwenye 100,000 tumekula 80, imebaki na 20. Hapa nina 600, nakwambia ah, basi sasa chukua hii hapa hivi ya nauli nakupa na 20. Utakapoenda hufiki hata mbali, baby umeshaondoka. Bado uko hapo. Kwani wanafanyaga vipi? Si kweli? Eh? Tayari nimesha close, yani nimekupiga ile 20 20 ilikuwa ni kwa ajili ya kuclose. Hiyo ndio yani marketing ni utundu, it's a seduction. You have to learn how to seduce. Marketing is a seduction game. It's a seduction. You have to learn how to seduce.
wasije wakatongoza wafanyakazi wenzao.
Kwa sababu nimeshawafundisha mbinu. Sasa shauri yako, mshahara wako utakuwa unabaki humu ndani ya geti. Kwa hiyo same same, kuna watu wengine kuna ni matajiri sana, lazima uweze kuumia. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kwenye seduction kuna hatua sasa.
Hatua unaweza kumfuata tajiri mwenye kukuchangia labda mzigo wa milioni 5, milioni 10 ni tofauti na ile hatua ambayo unaweza kumfuata mtu anakuchangia milioni 50 mpaka milioni 100 na kadhalika. Huyu hapa wa 10, 5, 3 unaweza ukaenda na t-shirt ya kampuni tena na malogo na nini na nini. Lakini unajua kwa sababu huyu hapa akinichangia akanichangia kuanzia milioni 80, milioni 100, milioni ngapi, milioni 100 na ngapi, 100 na ngapi. Huwezi kwenda na logo ya kampuni. Kwanza atachukia. Huyu naye kaja na maana yake kwamba nini sasa? Kwa sasa kwamba wao ndio wana t-shirt nzuri sana au nini? Kwa sababu sisi hata mimi ninao vijana wenye haya. Brother, kwa boss ambao unaenda boss seduction, unapoenda kumseduce boss ambao unajua kwamba hii hapa ni yani huyu akichukua mzigo ni kuanzia milioni 50, milioni 60, 70, 80. Mimi napiga rundo ya maana. Unaingia na cute pale. Unaingia na nini? Cute au suti. Cute kimoja kimeng'aa, umekanyosha, unaenda kabisa nini barber shop, unakisha wanakunyoa vizuri, huku ni shilingi 5,000 tu. Wamekunyoa vizuri, wamefanya hivi na hivi, unamfuata. Sasa na notebook yako. Hapo kwema, shikamoo, habari za majukumu.
Piga na black.
Yes, eh?
Piga na super black.
Yes, umepiga na super black. Yaani akutamani kwanza, alafu aruhusu kuongea. Habari za majukumu. Naona bwana, hongera sana kwa kazi nzuri kwa kweli. Naona watu wanakuongea sana sasa hizi, wanataka kugombea ubunge nini? Unajua mambo ya siasa sio. Wewe unajua. Sawa sawa. Wewe unajua mimi hapa natamani asiye huyu mtu anipe oda ya milioni kuanzia 10. Nahitaji asiye oda ya milioni 30, sasa tunaelekea kwenye Christmas. Tunaelekea kwenye Pasaka, sijui Gulabo Easter. Tunaelekea sijui kwenye sherehe sherehe gani. Aisee, mimi nahitaji oda angalau zisizopungua kwenye milioni 100. Kwa sababu nikipiga milioni 100, commission ni hii hapa na mshahara wangu huu hapa. Si maisha. Yaani lazima pia ujiwekee target. Lakini kwenye seduction lazima uweze kujua positioning. Mtu wa juu unamfuata kijuu, mtu wa kati unamfuata kikati, na mtu wa chini unamfuata chini. Kila yaani kwenye mazungumzo, kwenye urafiki, kuna urafiki mwingine mpaka ulipie gharama. Mtu wa marketing mpiga huwa kila siku wanakuwa wana promotion. Ukitaka kujua kwamba wana promotion yani ya kiwango gani mpaka kiwango gani haijulikanagi. Yaani kila siku mtu wa marketing anapoenda kusimama sehemu fulani anakuambia tuna punguzo. Sasa hivi bidhaa zetu tuna punguzo, lakini kumbe bei ni ile ile. Kwani anajua punguzo kutoka ngapi mpaka ngapi? Alikuwa anajua? Hamna. Kwa hizo lugha haziishagi wapi? Mdomoni. So moja, you have to learn how to dress like a prospect, not a suspect. Lazima uvae kama mhusika na sio mtarajiaji wa kutarajia mambo. Hello? Poa. Nyingine, lazima uweke target. Lazima uwe na target yako kwenye upande wa mauzo. Bana, hii mwezi huu una siku 28. Mwezi huu una siku 30. Mwezi huu una hiki na hiki. Je, ninafanya vipi? Nahitaji angalau niweze kupata wateja wapya kadhaa ndani ya huu mwezi. Lazima uwe na nini? Target. Kuna haja ya kuwa na target group au target customer, kwa sababu tayari unajua kwamba watu wako wewe ni watu wazima wa umri wa kuanzia kadhaa mpaka kadhaa. Lakini sasa target ya mauzo yako huu mwezi nataka angalau kidogo niweze ku accumulate kupata wateja kuanzia kadhaa mpaka kadhaa mpaka kadhaa mpaka kadhaa. Target, you need to have a target. Lazima uwe na nini? Na target. Hello? Sasa tunaingia kwenye action. Who is the good finder? Finder ni huyu mtu ambaye anaweza associate kwenye mambo ya social media, kwenye mitandao, kwenye nini, kwenye makampuni, kwenye kufanya nini, kwenye kuzurura, kuangalia. Na hizi ni hatua kwenye marketing pia. Kwamba wateja nawapata wapi? Kwenye makongamano, kwenye nini na nini, kwenye hiki na hiki, unawapata wapi wateja? You have to be a finder. Hii ni stage inaitwa finder. Stage namba 2, Inaitwa presentation. Presenter ni yule mtu sasa kwamba uko kwenye hatua ya kwanza ya kwenye marketing inaitwa nini? Finder. Finder ni mtafutaji kwa ambaye yeye hiyo, huu ni muda kwenye hii stage mtu wa masoko anafanya kazi kutafuta wateja na wapata wapi, watu na wapata wapi. Namba mbili hapa, presenter. Kutoa presentation ni kuwaelezea kuhusu bidhaa zangu. Halo? Kuelezea kuhusu nini? Kuhusu bidhaa zako. Namba tatu, closing. Closer. Closer yeye ni mfunga mahesabu, mfunga mazungumzo, kwamba okay, mpatanishaji wa mwisho ni hatua ya kupatanisha kwa mara ya mwisho kwenye marketing. Kwenye closer, closer ni kupatanisha kwa mara ya mwisho. Sawa, nimekutafuta, sawa, nikakuelezea bidhaa zangu, sawa. Baadaye you have to buy or not to buy. Hapa ni decision, either buy or not. Closer. Na hapa sasa sehemu kubwa ambazo ni za muhimu sana, watu wengi wanakimbiliaga hapa kwenye marketing. Yaani ndio maana ukuta mtu yuko kwenye gari anamuelezea mtu, yaani bidhaa zetu usizione hivi, bidhaa zetu ni kiboko, bidhaa zetu ni bora, bidhaa zetu ni noma, bidhaa zetu si nini, bidhaa zetu ni kiboko. Mwisho mtu anasema, hizi bidhaa kweli ni kiboko au ni kenge tu? Eh? Sababu inawezekana bidhaa zikawa kiboko, Kahama, hamna hata ziwa, hamna hata nini. Na kuna watu wengine of course ni wazuri sana jinsi ya kuweza kufind, jinsi ya kutafuta. Ile mara ya kwanza kumpata mtu, ni watu wazuri sana kwenye kumpata mtu mara ya kwanza. They are good finder in the business. Lakini pia who is a presenter? Presenter hapa inawezekana asiwe mtu yoyote. Presenter mzuri lazima ni wale ambao ni magood talkative. Waongeaji kama hivi sisi wenye midomo mikubwa. Hello? Lakini bado haija specialize. You can be a talkative as long as unajua kwamba unatafuta nini, you can be a talkative presenter. Kwa nini? Kwa sababu sifa za presenter ni mtu ambaye anajua kampuni, anajua bidhaa zake, anajua mambo ya timing, anajua offer za kampuni, anaweza akapresent. Kupresent ni kuwakilisha au kuelezea bidhaa za zile ambazo ulikuwa unazinadi. Umemtafuta yule mtu, umempata. Anasema mambo vipi fresh hapa, nilikuwa naomba kukutana na wewe labda kikao. Haya, akakupa appointment. Amekupa appointment, maana yake umemaliza sehemu ya finder. Umeingia kwenye kupresent, kupresentia, kumwelezea bidhaa zako. Ameelewa. Sasa ameelewa ya kuna watu wengine ambao sio wazuri sana kwenye closing is including me. Kuna watu ambao mkishamaliza kuelewa, bwana wewe ni sasa. Leta weka hela account hii hapa, weka hela. Maliza mambo. Mimi kesho nakuletea mzigo chap kidogo. Alafu yule mtu very serious. Very serious. Na kuna mwingine sasa ushe, unaona sasa sasa hapa yani kilichobaki hapa ni 80 sawa. Na unaweza kwa sababu tuna offer, ndio tuna offer hizo na nini na nini haya. Hapo kwenye closer hata mimi sio mzuri kwenye closer. Kwa nini closer huyo hapa haji na maelezo mengi? Brother, umeiona kampuni, umeona bidhaa zetu na ubora rahisi wameshakuelezea. Inawezekana au ubora ni kuelezea mwanzo. Brother, leta hela hapo tufanye biashara. Funge kazi. Mimi mzigo unauona sasa hivi. Sasa hivi hapo unajua brother wangu unafeli wapi? Leta tuchukue mzigo chap kidogo. Mimi hapa nalia namba, mzigo unatukuta mpaka hapa tulipo. Sasa yawezekana sasa kumbe wewe ukawa ni mzuri sana kwenye kutafuta na kuelezea, lakini usiwe mzuri kwenye kuclose. Huyu mteja ashaganielewa, nilishamuelezea bidhaa zetu akazielewa. Tafuta kati yenu nani ni mzuri kwenye kuclose. Hello? Usimpoteze mteja kwa sababu ya kushindwa kumwambia aweke hela. Kwa sababu unaona sasa, yani milioni 100. Mimi nimwambie milioni 100, sijawahi hata kuiona imebebwa. Na close unaweza kumwangalia, ukimkosa mtu ambaye kati mnaofanya nao, unamuunganisha hata na kwa meneja. Bwana meneja, naomba ongea na huyu mtu wangu, huyu anahitaji mzigo. Si mlishagaongea? Unampa in detail meneja wako. Tuliongea XYZ. So tulikomea tu hapa. Meneja anampigia hello, sio unaongea na meneja mkuu kutoka kampuni ya Napol Plastic, kwa branch yetu ya Kahama. Uliongea na Fulani kuhusu tarehe fulani, ongea na mtu fulani kuhusu products zetu za hivi na hivi, na inaonekana kama ukawa interested, tulikuwa tunahitaji sasa ku place order ya nani yako. Maana yake unatakiwa uweke na pesa kwenye namba hii au kwenye namba hii ya kwetu, au unaweza ukaja pia kwenye kampuni ukaleta ukalipa kwa nani, sio mbaya. Ah, okay, au halo fulani, mimi hapa fulani hivi na hivi, ongea na meneja wangu. Saa zingine kwenye marketing mnaweza mkawa mmeenda nyinyi wawili, baadaye wewe ni umepresent, halafu amekuzoea, ameshakusikia, huyo hapo kamfanya kuwa meneja wa mauzo. Kingine ambacho tunakitumia, ukiondoka kwenda kupeleka, kwenda kuelezea kampuni, kwenda kuelezea biashara sehemu fulani, ujue wewe tayari ni assistant, ni meneja mauzo, meneja masoko msaidizi, kwa sababu wengi wanapendaga title. Hello, naitwa Jacqueline, ni meneja masoko msaidizi katika kampuni ya Napoli Plastic, na leo tumeamua kuwatembelea hapa kwa ajili kidogo kuweza kuwapa awareness au kuwasaidia kuwaelekeza kidogo kuhusu mambo ya bidhaa zetu na shughuli na huduma ambazo tunazitoa kwenye jamii. Anajua anaongea na meneja masoko msaidizi. Ukienda wewe pia kama ni kwa mtu mwingine, na wewe ni meneja masoko msaidizi. Ukienda wewe pia kama sio meneja masoko, unasema meneja masoko msaidizi. Ukienda wewe tumia hiyo meneja masoko msaidizi. Kwa nini? Kwa sababu having that title, kupata kale ka title kana kuongezea credential, kana kuongezea uwezo wa kuweza kusikilizwa. Are you with me? Tuko pamoja? Kwa hiyo usiogope kueleza mambo kama hayo. Hiyo inakuongezea nguvu ya kuweza kusikilizwa. Mwambie naitwa fulani, ni meneja masoko msaidizi wa kampuni 1 2 3, na tumefika hapa kwa ajili ya 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Sasa ukishatoka hapa fine, hapa kuna strategy sasa zinafuata. Namba moja, hizi sasa ni zile ambazo ni za lazima. Huku nilikuwa na group tu haraka haraka. Umekutana na mtu umeomba nini? Umeomba appointment. Hello, hey Joseph, hey, mambo vipi? Unaongea na Paul Magola hapa kutoka Napoli Group of Companies, upande wa plastic, meneja msaidizi, meneja masoko msaidizi wa upande wa plastic. Tuliongea kuhusu 1 2 3 hivi na hivi, 1 2 3 1 2 3, vipi, umefikia wapi? Lini nikufuate? Lini labda tulete mzigo? Si hivi na hivi hivi na hivi. Ah, okay sawa. Juma ngapi? Juma fulani. Unaandika unaandika unaandika. Yaani unafanya kama vile wewe ni mwalimu. Unachukua nini? Unaita majina. Kwa hiyo utaandika kwamba okay, siku fulani siku fulani. Hiyo siku ikishafika asubuhi, hiyo siku unajua kwamba hiyo siku ni kesho. Leo usiku, jioni unatengeneza message yako nzuri. Hello, naitwa fulani fulani kutoka sehemu fulani. Tulipanga kukutana kesho. Tulipanga kukutana siku fulani. Naitwa fulani fulani fulani. Siku fulani fulani muda fulani tuliongea, nilipigia simu tukaelewana kukutana siku fulani ambayo ni kesho. Je, maeneo gani? Kama upajui ambapo mnakutana. Asubuhi ukiamka unamtwangia simu. Kwa moja analala na kale ka message kichwani kale ulikomwandikia. Hello? Ndugu zangu, marketing kama marketing. Yaani marketing kama marketing ni sayansi ya namba.
Kuharibika.
Marketing ni sayansi ya namba. Lazima ujue kuandika namba, kutake notes, kuandika kwenye diary, watu wote unaoongea nao, unaokutana nao, unaozungumza nao, mnapokubaliana kila kitu, ili baadaye unajikuta umeshabakiza tu kuanza kufanya follow up. Unaweza ukakimbizana kwenye marketing ndani ya miezi mitatu, siku 100, siku 90. Au ukakimbizana siku 180, miezi 6. Baada ya hapo ukaanza wiki hii sitoki sehemu popote, nakaa tu ndani na nitakuwa Geita. Hiyo Geita huko kwa ndugu yako, muda fulani unaanza kufanya kazi zako, unatengeneza message zako, unachukua simu zako, unaanza kuwapigia watu wako. Wao wanajua huko hapa. Maana hii si kampuni kubwa.
Mwambie tu bwana, fika pale wewe taja tu jina langu, kwambia kama nimeagizwa na mtu fulani, ni meneja masoko msaidizi. Kwa sababu hiyo nafasi hamnaga. Au hapa yupo meneja masoko msaidizi.
Ni wao wenyewe.
Ni nyinyi wenyewe wengine wote. Kuna meneja masoko lakini meneja masoko msaidizi ni mtu yoyote. Kule makanisani wale mnaosali Katoliki sio mnaona kuna paroko, lakini wale wengine wote maparoko wasaidizi wote. Na wengine paroko msaidizi, paroko msaidizi, kwa sababu saa zingine kataito kale kanakusaidia. Kwa hiyo yani unatakiwa kukimbizana kwa siku ngapi? 90 za serious. 90 days serious. Baada ya hapa panaanza kupukuchika tu, shimo inaanza kutema. Unapunguza kimbia kimbia zako, unaanza tu kuvuna mavuno. Sasa ukitaka uteseke vizuri, moja, usiwe na target ya kwamba unataka uuze angalau mauzo kiasi gani kwa mwezi, ili uteseke kwenye marketing, ili uichukie kazi ya marketing, kosa target. Nataka niingize mauzo kiasi gani? Okay, nataka nifikie watu kiasi gani? Okay, nataka niuze angalau kilo, nataka niuze milioni 100, nataka niuze milioni 200, nataka niuze milioni 300. Ukipata hiyo baadaye ni rahisi sana kuweza kusema kwamba okay, sasa how? Namba moja, lazima niingie hapo kwenye faida kwenda kutafuta hawa watu. Namba mbili, niombe kufanya presentation ya bidhaa. Namba tatu, nika close deal. Hello. Sasa ukifuata hizi step karibu zote hizi hapa, kuna kitu kinaitwa referral. Referral ni kwamba umenipata mimi, nimenunua bidhaa zenu na nikapenda. Baadaye kuna mtu nitamwambia, sasa bana, mimi mzee Mabomba hivi hivi, kuna yule mdada wa moja mbili mimi naweza nipatia kwenye kampuni yao kule, ngoja nikupe namba yake ya simu. Tena yule ndio marketing manager msaidizi. Anakupa namba za simu. Halo mheshimiwa, habari? Si salama, habari safi. Bana, nilipewa na namba yako na mtu fulani wa 1 2 3, tuliongea naye kuhusu mambo ya moja. Ukishasikia tu tuliongea naye kuhusu mambo ya bidhaa za kampuni yako, kimbia kwenye namba. Hebu samahani kidogo, subiri kidogo, dakika moja. Ehe, ndio. Ulikuwa unasema una hapa kwenye marketing tunaongea huku umeshika kalamu na karatasi ama na diary, unaanza kuandika. Okay, sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Mnakuja kumaliza una nani yako unasema tayari kichwa hichi. Marketing ni techniques na sio elimu. Usijione tu kwamba labda ningekuwa na degree, labda ningekuwa sio na PhD, labda sio ningekuwa na masters, na nifanye masters ya marketing. Wewe taila mmoja wa ajabu sana. Kwa sababu marketing sasa hivi hapa imeshavuka, haiko kwenye elimu, haiko kwenye knowledge, iko kwenye skill na techniques, uelewa na utundu. Sisi tuko pamoja? Lakini kingine lazima ndio hivyo, weka target. Kwa kuanzia sasa hivi hapa, weka target yako ya siku 90 za kwanza. Hebu kwanza ngoja nijaribu hii game kwa muda wa siku ngapi? 90. Kivipi siku 90? Niko na notebook yangu, diary. Siku 90 ninavaa vizuri. Siku 90 naonekana naongea vizuri, nafuata taratibu zangu. Siku 90 nakusanya contact za watu wapya, wanani wateja wapya. Siku 90 napambana kuweza kutafuta hivi ili kuongeza mauzo. Siku 90 nafanya huku naendelea kujifunza huu utundu wa mambo ya marketing kwa biashara. Siku 90 zinapokwenda kuisha, utashangaa kitu unachokwenda kukipata. Utapata kitu kikubwa sana. Nidhamu za kazi maana yake ni jinsi unavyoifanya kazi yako inaleta matunda mazuri. Maana yake una nidhamu kwenye nini? Kwenye kazi. Unaweza kuwa ni mkorofi na ni mbabe kichizi, lakini bado kwenye kazi zako una nidhamu. People they want to see your behind of your back. Hawezi kuangalia maujinga yako ya huku nyuma, wataangalia uwezo wako wapi huku mbele. Mimi pale wananijua nasali sana, naswali sana. Mimi pale hayo ni ya kwako wewe mwenyewe tu, swali sana, sali sana, wewe hivi vya kwako tu. Wewe waachie wa nyumbani. Wanataka nini? Matokeo. Mtu wa marketing ndo kiini cha kampuni.
Kweli hicho ulichosema kwa unaweza ukakosa confidence ni kweli. Yaani unaweza kweli mtu ukakutana naye hivi Kama unavyosema akikupiga tu kweli macho, wewe unakosa point.
Yaani tu ashumu tu unakutana na mimi hapa. Nipiga kakaunda kangu afu na nini? Hapo juu nimepaki ni V8. Na wewe ndio umekuja sasa unatiatia huruma na t-shirt yako, sisi ndio sisi, sisi ndio sisi.
Yaani wengine mafisi.
Jack, eti Jakareti.
Eh?
Kwa hiyo unakutana na nini, changamoto zipi ambazo unakutana nazo?
Yaani hizo ambazo ndo ulizozisema ndizo changamoto ambazo pia tumekutana nazo. Kwa hiyo tumekutana nazo.
Ndio.
Mwingine kweli unamkuta hata unaanza kumuelezea yuko bize kweli na simu, anaongea na simu, akusikilizi. Yaani tena hana, au anaweza kwambia nani huyo kijana hapo, yeye yuko bize.
Msikilizeni.
Yule kijana anakuambia tu mpe tu hicho kipeperushi huyo kijana. Yeye hana muda na wewe. Kweli hicho kitu tumekutana nacho. Yaani tena tumekutana nacho vizuri kwenye soko.
Sasa baada ya hili darasa unahisi ni kwa nini na unahisi kwamba ni nini ambacho ulikuwa unakikosa kabla bado
Ni hiyo confidence hiyo ya kusema kuwa yani umeshindwa kumtawala yule, kumuwini yule.
kuwini mwanzoni?
Yaani wewe umeingia pale kama hivyo, sasa umeingia tu tayari wewe ushapoteza.
Nipe tano.
Kutana na changamoto mbalimbali ikiwemo namna ya kumuwini mteja na namna ya kushinda, yani kushinda soko kutokana na wale wapinzani. Kilichosababisha changamoto zikawepo ni maanake ni kuanza kufanya masoko kabla ya marketing research, kujua wale competitors wanafanya nini na nini. Kwa hiyo nikawa najikuta mimi nikienda marketing point zangu zinakuwa zinapelea au benefits zangu zile ni tofauti na wale competitor wengine.
Zinapelea.
Ya, kiufupi hiyo changamoto nilikuwa nakutana nayo kuishinda.
Unahisi sasa hivi hapa nini ambacho umejifunza ambacho kinaweza kukusaidia kwenye hiyo njia, kwenye hizo changamoto ambazo unakutana nazo?
Hapa nilichojifunza cha kwanza ambacho nilikuwa sikifanyi ni kutake note kwenye zile point kama tarehe, hata kama ukiwasiliana na mtu kwenye simu ni tarehe na labda na masaa, na the way of seducing, yani namna ya kumtongoza mtu ili umuwini aweze kukusikiliza.
Kila unapoenda kufanya prospection, kila unapokwenda kutafuta wateja wapya, ni kama unaenda kwenye sherehe. Si unanielewa? Unaona hivi nilivyovaa hivi leo ni kwa sababu tunaongea na nyinyi. Mimi kule mjini naenda kwenye makampuni kuongea na wawekezaji, navaa mpaka pensi na vikaptura vile vya wood with nani, sio navijua, vinauzwa shilingi 110,000, vikaptura tu vya wood, pensi, raba na t-shirt. Ndio kuongea na mabosi, watu au labda au na zile semina zile za vijana ambao mnajua mnachoenda kuongea ni kitu cha aina gani na nini hivyo. Lakini kuna zile semina ambao ni lazima ese uwe very official. Mtu akujui wewe humjui, hamna mtu anayemjua mwenzake. Siku ya kwanza akupokea na mashuka shuka yako, umekuja na t-shirt sio kwamba sisi ndio sisi, hamna mtu atakuelewa. Au ndio hivyo umevaa labda nguo si maua maua na nini, kama vile wewe ni mfuga nyuki. Mwisho anaanza kupata wasiwasi. Kama mtu angekuwa anauza nyuki, hii t-shirt ni nzuri sana kwa niaba niuze. Au ndio umevaa hivyo, yaani unaweza kama mfano kama unaona nguo kama hii hapa. Mimi nikwambia hii hapa hii yenyewe kwanza ni nzuri na ni ya bei. Lakini kwa sababu hujainyosha tayari imesharuka kwenye 3,000. Tatu tu 3,500.
Muonekano.
Imevuruga inavunja.
Ni kweli.
Lakini nywele umejipanga vizuri, kakichwa umekanyoa umenyoa vizuri na nini hivyo, ukaweka t-shirt yako hii ni ya gharama. Ukaacha kuinyosha ikashuka thamani kutoka 15,000 mpaka shilingi 3,000. Unaona huu mwili huu sio wa t-shirt kwenye marketing. Huu ni wa t-shirt kwenda club, t-shirt kwenda kwenye mishemishe zako na nini. Huu ni wa t-shirt fulani hivi. T-shirt na tumechomekwa na nini na tukoti koti. Kuna vikoti vio vya kwenye mtumba 20,000, 30,000. Unakuona kwa hata kamoja keusi kazuri, unakuja tu unafika unakapangusa pangusa na nini unasafisha. Huyo siku humo na dali yako notebook na kalamu. Sasa I told you before, kuna huu mwili huu unavalika.
Yaani zina
Huyu bwana tumeenda naye kwa yule designer wangu mimi wa hapa Kahama. Na nimeplace hizo nani sita, nimemwambia.
Inabidi aende.
Tumefika pale kila kuna zile ambazo zingine zile kuna zingine ambazo nikasema kwamba sasa hizi zingine bado hazijakamilika na nilikuwa nataka nivae ya rangi fulani. Sasa kwamba mnipe nyingine ambayo ni ya kwenu nivae. Alafu sasa kama nije msichukue jioni. Akasema sawa bana Mr. Magola. Kila ninayoletewa kamwili ni kadogo, ile ni kubwa. Nikaanza kutamani niwe yeye. Kuna mili mingine hata akivaa chochote anang'aa tu kwa sababu yani tayari kuna yani yeye tu kama yeye mwili wake ni presentable, unajielezea wenyewe kwamba yani ni mpaka ukubali kuumia ndipo utaenda kwenye hatua nyingine. Moja ya muonekano, mbili ya marafiki, tatu ya kipato. Saizi hapa mimi nikienda halmashauri nasema sina na shida ya kuonana na mkurugenzi. Hawawezi kunihoja, yuko kule ndani. Ingia tu hapa samahani. Kila mtu anajitokeza wa kukupa kusaidia kukupa support. Sasa ingia na t-shirt zako sasa, sisi ndio sisi, sisi ndio sisi. Wewe unaenda wapi? Pita huko. Unaenda mwisho wa siku unakata na tamaa. Sema isiwe tabu, kwani naenda kumuua? Lazima nimuone. Kwani sisi na nini? Bana unakata tamaa. Kuna vitu vingine lazima uweze kuvuka. Kuna mipaka huwa imewekwa hapa duniani kwenye watu binafsi, na kuna watu wamejiwekea mipaka kwenye maisha yao. Na mipaka unaweza ukajiwekea tu au ukaamua kuivuka. Kuivuka mipaka ni kuamua, unaweza ukajitunza, unajitunza au una kipato cha shilingi 400,000 au 500,000 kwa mwezi. Ukaanza kujitunza kuja kununua gari ya milioni 40, milioni 30 au 20. Utakapokuja kuinunua umevuka mpaka wa kumiliki gari kwenye ukoo, kwenye kizazi chako. Unaongelea tu swala la suti. Eti familia watakuwa nini, nani watakuwa nani, nani watakuwa nani, hao wapi wao? Yaani kuna mipaka ni lazima ujifunze kuivuka. Na kuivuka ile mipaka unapata vitu vyote ni vya juu. Utavaa vizuri, utaonekana vizuri, utakuwa na aina fulani ya marafiki. Sio tena wale wa kijijini wa twende kilioni, twende msibani, si twende nani nani kafa nani kanini, no. Utaanza kupata watu wengine kwenye mambo ya business. Utaanza kuletewa kadi. Kuna watu wataanza kukuamini, unaletewa na kadi ya harusi. Unaletewa mwaliko aina hiyo, unaletewa ya kualikwa kwenye kikao cha kijiji. Samahani, tulikuwa tunaomba kama kuna kijiji si nani anakuja, unaalikwa. Kwa kadri unapojiposition, unapojiweka kwenye mazingira ya juu, unafungua mianya kwenye maisha yako, sio tu kwenye kampuni yako, kwenye maisha yako yote. Unapojiposition, nimekwambia utakapojiposition na wateja utawapata ni wa aina hiyo hiyo. Hata mteja utakapoenda kuongea naye umevaa vizuri, anaamini kabisa kwamba ukiongelea kuhusu dili ya milioni 10, milioni ngapi, anajua wewe kwako hivyo vitu ni vitu vya kawaida. Maana yake una wateja wengi na vigauni vyako fulani, mtu akisema huyu kama sio halmashauri hawa watu, kama sio watu wa halmashauri wale, na yawezekana wakawa ndo wale wasiojulikana au ni watu wa mabenki au benki fulani.
Aha, mabenki au ni wale wasiojulikana benki
Alafu unakuja unatamka kampuni yako, anatamani kuisikia kampuni yako.
na kuijua mahala ilipo.
Na kwa mwanamke, yani mtu anakuja ananunua vitu kwako, bado anaanza kukupa, sasa hebu njoo tuje tuongee muda fulani, hebu njoo huku. Unakalishwa sehemu kwenye sofa nzuri, kwenye ofisi ya boss, inaagizwa chai. Sasa kwenye seduction panategemeana sana na positioning. Unavyovaa, unavyojielezea. Lakini yani mavazi hayakwepeki ukitaka kwenda kutengeneza hela nzuri, mavazi hayakwepeki. Huku ndani hawa kina mikongoti wanavaa simple kwa sababu moja ana title tayari. Nafikiri rais ukimkuta amevaa t-shirt utaanza kusema kwamba hii t-shirt kwanza utaanza hey, inawezekana kwa t-shirt ni kabei. Inawezekana hiyo si nini na nini nini. Inawezekana hiyo si nini. Yaani wewe tu mwenyewe alafu kumbe ni 5,000 tu 7,000. Kuna kipindi fulani Rais Magufuli bado akawa rais marehemu yule alikuwa amevaa raba. Alienda sio kutembelea sio kwa nini. Kwenye kama kamlima amevaa raba. Zile raba zilitafutwa na watu. Mwanangu hii raba usione hivi ilivyo hii. Hii kama ya JPM. Tunaona kabisa ni zile zenyewe. Hii mwanangu ni noma. Kumbe ni shilingi 7,500 tu, 7,500. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni lazima you have to learn how to position. Kwa nini? Kwa sababu kila unapoongelea kuhusu ajira, unaongelea kuhusu maisha. Unatakiwa ajira iende na dhima ya kampuni yoyote huwa ni moja tu, kwamba kampuni ipate na wewe upate.
Ili kampuni ipate, maanake wewe unapoitwa, maanake unakwenda kuisaidia kampuni. Unapoisaidia wanakukumbuka. Mimi naitwa Paul Magola, ni mtoto wa Cecilia Magola wa kwanza wa kiume, na Mungu awabariki sana, na Mungu awabariki ndoto zenu. Asanteni sana kwa kusikiliza. Leo si mimi nahisi kama hii ni meeting ambayo nimehudhuria mimi nafundisha ni kama ya ngapi? Ya tatu. Bana, wewe ndio swali. Una miaka mingi. Unahisi changamoto iko wapi kwenye upande wa marketing, kwenye wewe kule field kwanza na huku kwenye kampuni?
Hasa hasa tukianzia kule kwenye field,
Kule shambani field.
kule tunatakiwa sisi mara nyingi sana tunapoenda tuwe na ushirikiano wa kutosha, tulizingatie lile ambalo linatufanya wateja watunyang'anye ile confidence. Hilo tukilizingatia mambo yatakaa vizuri, lakini pia upande wa sisi pia huko ofisini watuangalie kwa jicho la ngapi la tatu kwa ajili ya kutengeneza ule muonekano
Unapokelewa kinyonge.
Unakuwa umeharibu kila kitu. Kwa mfano, kuna mteja mmoja tuliwahi kumtembelea tukiwa kundi la, nafikiri wewe tulikuwa wote kule Msalala, nadhani tulikuwa na watu wengine na Omega. Tulipofika pale tulipokelewa na meneja wa pale, lakini kumbe msimamizi mkuu anayehusika na ununuaji wa vitu vya pale hakuwepo, japokuwa meneja alikuwepo, lakini yule meneja inasemekana alikuwa bado ni mgeni pale. Nilipata nafasi ya kurudi peke yangu, nilichukua gari sehemu nikaenda. Namna nilivyopokelewa ni tofauti na tulivyopokelewa siku ile, maana nilienda siku hiyo kidogo angalau.
Umekodi kagari unakwenda gia.
Unaona? Pale na ndio maana niliweza kuwawini nikafanikiwa kuwahudumia. Kwa hiyo kidogo kama kamati tukakaa tukaelewana namna ya kuingia. Tukaingia tukafika kule mambo yakakaa vizuri.
Okay. Umesema tu upande wa kampuni watujali nini?
Watujali.
Waongezee fimbo au waongezee muda wa nani? Au wanawabana sana labda muda wa kuondoka.
Muda unatosha, muda unatosha. Muda unatosha.
Wajali nini? Kuna HR huyo hapa.
Wanaelewa tunaposema maana ya muonekano.
Hamna, wanasemaga tu watu jaliwe bana wewe.
Kule nimeulizia nguo moja inauzwa 450,000. Hapo hujanunua kiatu. Hapo hujaenda saluni, saluni ukienda unaacha 10,000. Kwa ni hatari. Na tukiangalia bajeti zetu hizi za nyuma pia zinabana. Kwa hiyo kwanza huku ili tuende shambani lazima uende na jembe. Jembe letu lenyewe ni ule muonekano. Lakini pia bahati nzuri.